Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vina make headline huko mitandaoni ni kitendo ambacho amekifanya Mwijaku. Tunafahamu kwamba Mwijaku bwana ni mmoja kati ya watu ambao wana own nyumba hapa mjini na nyumba yake iko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho amekifanya Mwijaku bwana ni kwamba amerecord video ambayo inaonyesha chumba chake ambapo yeye analala na mkewe, lakini sio tu kwamba ameonyesha chumba, ameonyesha mpaka choo. Umeona bwana eh? Ni kwamba Mwijaku bwana ameonyesha chumba na choo ambacho yeye na mkewe wanatumia. So ni kitu ambacho watu wengi, kuna baadhi ya watu hawajapenda. Umeona, yani kimaadili, kuna watu wameona kama vile haijakaa vizuri, lakini kuna wengine wameona kama vile ni ushamba. Kwa hiyo kila mtu amezungumza ya kwake ambayo alikuwa anazungumza, lakini lengo la Mwijaku kuposti hivyo vitu bwana, au kuonyesha hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram, lengo lilikuwa ni kwamba anataka tu kuonyesha jinsi ambavyo mkewe baada ya kupata nafasi ya kusafiri kikazi, yeye amebaki mwenyewe nyumbani kwake, na moja kati ya vitu ambavyo anashindwa kuhandle ni usafi. Umeona bwana, yani usafi umekuwa ni changamoto nyumbani kwake baada ya mkewe kuondoka, kiasi kwamba chumbani kwake kumekuwa kuko rafu, kuko vululu vululu, pululu mpararo, yani kuko hovyo. Mm. Na hii ni kutokana na kwamba mkewe hayupo, kwa hiyo imepelekea yeye Mwijaku bwana kushindwa kumaintain swala zima la mazingira kuwa safi chumbani kwao. Umeona bwana, so hiyo ndo point ambayo Mwijaku alikuwa anataka kuionyesha, na point yake kubwa zaidi ni kwamba alikuwa anataka tu kuonyesha kwamba mwanamke au mke ni kitu cha muhimu. Bila ya mwanamke, mwanaume unashindwa sometime kumanage baadhi ya vitu au majukumu madogo madogo ya nyumbani kwako. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekifanya. Kwa hiyo akaonyesha chumba chake jinsi kilivyo, akaonyesha choo, akaonyesha dressing table ya mkewe, ameonyesha vitu vingi sana ambavyo viko chumbani kwake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna watu wamekuja wamesema kwamba muha ni muha tu siku zote. Kuna mtu akaja akacomment akasema kwamba unajifurahisha au vipi bwana? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba huyu bwana ni kichaa, hajui tu kwamba Mwijaku, hatujajua tu watu, kuna watu hawajui tu kwamba Mwijaku sio mzima. Kwa mtu kwamba mbona kama nimeona mafuta ya parachuti, kuna mtu ameuliza hivyo. So in short ni kwamba mambo ni mengi sana, na haya yote bwana, yote haya ameyataka yeye mwenyewe Mwijaku kuonyesha chumba chake. So nataka hapo msikilize kama ulivyoona hapo, nataka umsikilize yeye mwenyewe Mwijaku akiwa anaelezea jinsi ambavyo chumba chake kilivyo hovyo baada ya mkewe kusafiri.
Mke wangu amepata safari ya kikazi. Mke wangu amepata safari ya kikazi. Sasa nilivyoingia chumbani nimevuruga vuruga vitu. Nimevuruga vuruga vitu ona. Mabegi nilivyobwaga. Kwanza begi langu la kusafia nimelibwaga hapo. Socks nimebwaga juu. Kofia chini. Ona extension. Yaani jamani, mke tunadharau wake, lakini wanawake ni mke muhimu. Ona nilivyoona chumba kilivyokuwa vururu vururu. Nimeshindwa kutandika, nimelala, nimeamka. Ona ndugu zangu, nisiwafiche, mke muhimu. Tazama, ay, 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 ay. Mke muhimu jamani, mke ona sasa dressing table yake nilivyoifanya. Ah, jamani, mke wangu nisamehe. Nimeamini mke muhimu, tuache ujuaji, mke muhimu. Tazama, ona vitu, yani vitu vururu vururu. Yani vitu vururu vururu, ndugu zangu, ni mke muhimu. Haya, uje huku sasa. Haya, ni sijapanga vitu vyake mwenyewe anapanga vizuri, ona. Ndugu zangu, ni mke muhimu, ona ndoo mwenyewe haikagi ndoo, mimi nilikuwa nafua. Ona ndoo hizo. Mwenyewe haikagi ndoo, haikagi nini. Haya, ndugu zangu, ni mke muhimu. Mke muhimu. Haya, tazama mwenyewe vitambaa vyake vinakuwa visafi. Ona vitambaa hivi. Mke muhimu. Mke ni muhimu sana ndugu zangu, tuache ujuaji. Yaani vitu, ona vitu vyake vyote vimeweka vururu vururu. Ah, mke wangu anisamee tu. Rudi mama, rudi. Nimekuja kugundua chumba kitakuwa dampo. Chumba kitakuwa dampo. Na mimi sitaki chumba kiwe dampo. Nilisema ona, yani mimi jamani nilikuwa uchafu mimi jamani, ona. Ah, anisamee tu mke wangu. Rudi mama.
Yeah, so hiyo ndo video ambayo Mwijaku ameiposti, lakini pia akaiambatanisha na caption hapa ambayo inasema kwamba leo nimeamini mke ni muhimu sana, hasa mke uliooa kwa haki na akajua wajibu wake. Sasa na hii mvua Nimuite dada wa kazi aje kutandika au? Akamalizia kwa kusema kwamba tushauriane tu yasije yakanikuta ya wahenga. Ameandika hivyo Mwijaku. So hiyo posti bwana imeibua mjadala mzito. Imeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Nataka nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, Karima Story amesema kwamba Mwijaku, kitanda hujakitendea haki hapo, ilitakiwa iwe ni 9 kwa 7. Umeona, kwa mtu amesema kwamba ilitakiwa ilale 9 kwa 7. Alafu akasema kwamba headboard ukutani ipande mpaka kwenye ceiling board. Ameandika hivyo Kari kwamba kitanda kitakiwa kiwe kikubwa zaidi. Umeona, yani 9 kwa 7. Unajua kitanda cha 9 kwa 7 ni bonge moja la kitanda. Umeona? Kwa hiyo amekuja ameandika hivyo Karima Story. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Faraja New amesema kwamba bwana, sio kutandika tu, pia kumsaidia mama mwenye nyumba pia na zile kazi za kikubwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema, huyu amejibu ile issue ya kwamba Mwijaku anataka kumuita dada wa kazi aje atandike. Kwa hiyo amesema kwamba sio tu kutandika, amsaidie pia na mama mwenye nyumba kazi za kikubwa. Haya, mtu mwingine hapa anaitwa Rahma Yahya anasema kwamba bwana, hii sasa ndio expensive life kaka Mwemba. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, we ni mshamba tu jamaa, chumba ni siri ya ndoa, mambo ya kike hayo kuposti mtandaoni. Umeona bwana, mambo hayo. Aha. Yani mwanaume ukioa bwana hutakiwi kuposti chumba chako ambapo wewe ni mtu ambaye una mke, unaenda kuposti mpaka choo. Kwa hiyo kuna watu hawajapenda hiyo, wamekuja kumkosoa Mwijaku. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, hilo kochi ni la nini humo ndani, lina umuhimu gani? Au waga mnafanya mambo hapo? Hongera sana Mwijaku. Mwijaku akaja akajibu akasema kumbe ndo kazi yake hilo kochi, asante, alikuwa hajui. Okay, kwa mtu mwingine hapa, yani kuna mtu hapa amekuja kucomment kuhusiana na kochi la Mwijaku pale chumbani, amemuuliza kwamba hilo nalo pia linatumika kwenye mambo, alafu Mwijaku anasema kwamba kumbe ndo kazi yake, alikuwa hajui, akasema asante. Kwa mtu akasema bwana, sema kichwa mviringo bwana, unaishi expensive life. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kumekucha Mwijaku, kazi ipo. Kwa mtu anasema kwamba okay, hiki chumba ni kizuri, nimependa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nina mwezi sasa sijabadilisha hata shuka la kitandani jamani, kweli maisha ya usingo ni kichekesho. Kwa mtu anasema kwamba wewe tu ni mchafu, mbona wengine bwana wanaweza ku maintain. So in short ni kwamba kila mtu amekuja kuweka comment yake kwa jinsi ambavyo Mwijaku alivyoposti chumba chake ambacho analala yeye na mkewe, na akaposti mazingira yote jinsi yalivyokuwa ovyo baada ya mkewe kusafiri, akaposti mpaka chooni. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe hili swala unalichukuliaje, unalizungumziaje? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.